Mungu hawezi kukupa utajiri usiufurahie.
God cannot grant you wealth and let you not to enjoy it.
Hata kwenye ndoa,
Even in the marriage,
mke mwema anatoka kwa nani?
a good wife comes from the Lord.
Kama wewe huifurahii ndoa yako, huyo uliye naye ametoka pengine unakopajua wewe.
If you do not enjoy your marriage, the one that you have comes from somewhere else where you know yourself.
Lakini kama kweli ametoka kwa Bwana, hamwezi kuachana.
If he comes from the Lord, you cannot divorce.
Kwa nini? Ukimwacha huyo, umemwacha yule aliyemleta kwako.
If you divorce that person, means you're leaving the person that has been brought by God.
Ndio maana akasema anachukia kuachana.
And that's why he say he hates divorce.
Ukimwacha aliyemleta kwako, maana yake umemwacha Mungu aliyemleta huyo mke.
When you divorce the one that has been brought by God, means you've left the God that brought the wife.
Ndio maana Efata hatuachagi wake, hatuachani.
And that's why in Ephphatha we do not divorce. We do not divorce.
Na kama uko humu ndani unatamani kuacha mke ama kuacha mume, ulegee kabla hujaenda kupokea nguvu.
And if you're in this place, you desire to divorce, that you may come back before you receive that power.
Mtu mmoja akaambiwa Jumapili ijayo, beba mzigo wako lete kwa Bwana, mzigo unaokutesa.
A certain person was told to bring a burden that afflicts him.
Akabeba mke. Haleluya.
So the next time he brought the wife.
Mwanamke sio mzigo, mwanamke ni baraka.
A wife is not a burden. A wife is a blessing.
Kama umekaa na mke wako na mume wako, mwambie mimi ni baraka yako.
If you're seated next to your wife or your husband, tell them, I am your blessing.
Mimi sio bomu la kukulipukia,
I'm not a bomb to erupt you.
na sina mpango wa kulipuka, na mpango wa kuendelea kujiseti, kujiseti, kujiseti.
And I don't even plan on erupting. I plan on setting myself and setting myself and setting myself.
Haleluya. Mwambie mwenzako hatuachani.
Tell your spouse, we do not divorce.
Kwa hiyo Mungu aliwaondolea nini?
So God took away diseases.
Maana yake nini?
What does it mean?
Wayahudi walipoingia Misri
It means the Jews, when they entered Egypt,
walifanana na wao, mpaka magonjwa ya Wamisri yakawa pia ya nini?
they resembled the Egyptians.
Ya Wayahudi.
Even the Egyptian diseases were theirs.
Ukishaokoka,
When you are saved,
unakuwa mtoto wa Mungu,
you become a son of God,
mwana wa yeye aliye juu.
the son of the one who is in heaven.
Hauruhusiwi tena kubeba magonjwa ya watu wasioamini.
You are not allowed to carry the diseases of the non-believers.
Ukiyaona bado yapo,
If you see that you still have them,
kuna shida kwenye wokovu wako.
there is a problem with your salvation.